Pigo kubwa sana kwa wafuatiliaji wa muziki wa kizazi kipya, ambapo sio pigo kubwa kihivyo kwamba tumempoteza mtu, hapana. Ni kwamba akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz ambayo tunajua kabisa kwamba katika wasanii ambao wanaongoza kwa viewers wengi katika mtandao wa YouTube katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, nazungumzia Tanzania kutokea hapa East Africa, ni kwamba chaneli ya YouTube ya Diamond Platnumz ni kama imekuwa terminated. Sasa kuna vitu ambavyo watu wengi wamekuwa hawajui ni kwa nini Diamond Platnumz chaneli yake imekuwa terminated. Nadhani ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na kwa namna moja ama nyingine tunaona kuna sababu nyingi sana ambazo zimeweza kusababisha mpaka Diamond channel yake kuwa terminated. Kwanza kabisa tunakumbuka juzi ambapo tunaona hackers kutokea kule Ulaya, au sio, nje ya nchi, ambapo walikuwa wana stream zile Bitcoin ya Elon Musk, yani Tesla, ambapo tunaona walikuwa na stream zile Bitcoin katika account ya YouTube ya Diamond Platnumz. Lakini kwa bahati nzuri huyu Kim Kaindo ambaye aliweza kupambana kuhakikisha kabisa kwamba chaneli inarudi aliweza kufanikiwa. Lakini kwa baada ya hapo ni kwamba chaneli hii iliweza kuwa vizuri, lakini baadaye tena ikaja kuwa terminated. Kwa bahati mbaya kabisa tunaona ukiingia katika YouTube, ukiweza kuingia katika au sio, ukiingia katika account ya YouTube ya Diamond Platnumz, unaona imeandika kwamba this account has been terminated for violating YouTube's community guidelines. Maana yake ni kwamba imeweza kuviolate, imeweza kuvunja sheria ambazo zimewekwa na YouTube. Na kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond Platnumz ni kama alikuwa ameweka rekodi au sio, rekodi kubwa sana, ambapo waliweza kuweka rekodi ya kuwa na Mwafrika kutokea kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na viewers takribani bilioni 1, au sio, katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho hata wasanii kutoka kule nchini Nigeria walikuwa hawajafikia, au sio. Lakini sasa kwa bahati mbaya tunaona hawa hackers wameweza kufanya mambo yao na kuweza kupromote mambo yao ya Bitcoin. Sasa tunaona kwa sheria, kwa mimi ambaye nafanya mambo ya YouTube, nafahamu sheria ambazo zinafanya mpaka kuwa terminated. Kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa strike. Hii strike bwana, unapigwa pale unapofanya kosa la kwanza. Ukifanya kosa la kwanza unapigwa strike ya kwanza. Ukifanya makosa mawili unapigwa strike mbili. Sasa chaneli kuwa terminated kama ya Diamond hivi ni kwamba unakuwa umekula strike tatu. Au sio, umekuwa umepigwa strike tatu, na hizi strike bwana ni kwamba zinapelekea YouTube kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kuifuta chaneli yako kutokana na kuvunja sheria ambazo wameziweka, na hasa kuweka content ambazo wamezikataza na ambazo kwa namna moja ama nyingine YouTube hawaziruhusu. Na tunaona wale hackers waliweza kuweka video za kutosha tu. Sasa kwa mfano kama waliweka video zaidi ya tatu, maana yake ni kwamba tayari makosa tayari yashafanyika. Kwa hiyo kilichokuja kufanyika ni kwamba katika chaneli ya YouTube ya Diamond ni kama imeweza kukiuka masharti ya YouTube, na wale hawajalishi huwa na subscribers ngapi, huwa na subscribers hata bilioni 1, ni kwamba wenyewe wanakufutia chaneli kwa sababu umevunja sheria. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya YouTube nadhani wananielewa kwamba mtu akipigwa strike tatu maana yake ni kwamba chaneli yake haiwezi kurudi kwa sababu imekuwa terminated. Kwa hiyo hapo kuna wasiwasi chaneli kuna uwezekano mdogo sana kuweza kurudi, japo kuna wengine wanaweza kufanya mchakato na kuweza kuirudisha chaneli. Kwa mfano kuna chaneli moja naweza kutolea mfano ya Gecha Media iliweza kupata shida kama iliyopata Diamond, jamaa aliweza kuweza kustream mambo ya Bitcoin, lakini baada ya hapo ndio hivyo tena. Sasa tunaona chaneli pia iliweza kufutwa. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe ili kuweza kuwasiliana na YouTube moja kwa moja ili kuweza Kuweza kumsaidia Diamond kuweza kurudisha hii channel yake, kwa sababu kuna vitu vingi sana atakuwa amepoteza, na kuna video ambazo zina zaidi ya viewers bilioni 1, no, viewers milioni 100, ambapo tunaona kama Yope, tunaona nyimbo kibao ambazo zilikuwa zinafanya vizuri na zilikuwa zinaingiza mkwanja mrefu, na alikuwa amefanya mambo makubwa sana, na ni msanii ambaye ameweza kuwainua wengi sana katika lebo yake ya WCB Wasafi. Na pia tunaona hata Harmonize naye pia anafanya vizuri sana. Kwa hiyo channel ya YouTube ya Diamond kuwa terminated, naweza kusema kwamba ni pigo ambalo kwa namna moja ama nyingine kwa wafuatiliaji, kwa sababu mwingine anatamani kwenda YouTube kwenda kuangalia video ya Diamond. Sasa akifika kule anakutana na vitu kama hivyo tayari watu washaingia na kuweza kusababisha matatizo kama haya. Na haya makosa ambayo YouTube wameamua kuterminate chaneli ya Diamond ni kwamba wameterminate kwa sababu kuna content ambazo zilikuwa haziendani na sheria zao. Kwa hiyo hata kama leo unafungua channel, ukiposti video ambazo hazijaendana na matakwa yao, au sio, kuna policy ambazo unatakiwa uzifuate. Sasa hizo policy ni kwamba kwanza kabisa unatakiwa uweke content ambayo kwa namna moja ama nyingine haihusiani na mambo ya Bitcoin, lakini pia live stream, lakini pia tunaona kubadilisha pia hata jina la channel, na hiyo pia ni bonge moja la kosa, kwa sababu ukibadilisha jina la channel na ukaweka content nyingine za kutosha katika live stream, yani hiyo ni bonge moja la kosa, yani ni bonge moja la kosa, na kiukweli inaweza kukupelekea channel yako kuweza kufutwa. Kuna makosa mengi sana. Kubadilisha chaneli jina ni bonge moja la kosa, japo unaweza kubadilisha jina lakini sio jina zaidi ya mara tatu. Lakini pia hata content zinabidi ziendane na muhusika, kwa sababu ikionekana device tofauti, kwa sababu walioingia kwenye chaneli ya Diamond wanatokea katika nchi mbali, wanatoka katika nchi tofauti tofauti. Sasa tunaona kuingia device tofauti tofauti, lakini pia tunaona pia hata kwenye email yake tunaona Kim Kaindo anasema kwamba hakuna email yoyote ambayo inaweza kuingia. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa namna moja ama nyingine imeweza kuja kupelekea kuwa terminated. Na kuwa terminated maana yake imefutwa, yani imefutwa kabisa, na maana yake ni kwamba mpaka zifanyike taratibu nyingine ili kuweza kuirudisha. Hata pia Tanasha naye pia alishakuwa hacked, na hiyo habari nitaiweka katika habari ijayo. Kwa hiyo pole kwa mashabiki wa Diamond, nadhani channel itarudi, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.